Alexander TV for professional update.
Ai baba we, baba we, baba we, baba we, usijali kuhusu mimi. Kama kukupenda nishaga kupenda mwenyewe, sijui unataka nini. Wane mtema yole obetata tete falanga sawa. Oh baba, kama leli shoboto ano shoboto anobe. Na kama bole bokurutu no kuruta na nobe.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa ebane, kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kipekee ya kupiga story na Dogo Zuu from Star Girls. Unamwelewa poa, ni bonge moja la bimdada ambaye ana voko kali, au ukimsikiliza hivi sauti ni ya kutoa nyoka pangoni, au sio? Ebane, tuko na picha ni behind the camera, mimi ni nusu mtu nusu mashine. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Mishe poa?
Fresh kabisa.
Waga una style ya kunyolewa, bado unasoma?
Yeah, bado nasoma.
Bado unasoma.
Yeah.
Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Unasogea?
Yeah, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Hivi waga una ndoto ya kuja kumaliza shule au vipi?
Yeah, ni ndoto yangu na lazima nitamaliza.
Lazima utamaliza.
Yeah.
Oh yeah. Walio wengi waga wanachukulia wasanii kama vile ni watu ambao hawapendi shule, hawasomi. Kwako unaweza ukawaambia nini?
Wanachukulia hivyo tu kozi wengi, hata ukiangalia wastaa wengi hawajasoma. Ndio wanachukulia hiyo picha tu kuwa na mimi sitosoma au sitamaliza shule, lakini mimi nitamaliza, nawapa tu imani.
Oh yeah. Kwa Dogo Zuu ni tofauti.
Tofauti sana.
Oh yeah. Sawa, sasa kwanza hongera kwa ngoma ambayo mmeifanya na Nyagomen. Acoustic ambayo mmeifanya na Nyagomen ni nzuri sana, nitavumilia.
Asante.
Oh yeah. Kwa kitu kama kile wewe kilikuchallenge vipi kuperform, kwa sababu kuna zile vocal za kupanda na nini?
Yeah, mimi mwenyewe nilipenda tu nifanye vile kwa sababu nilijua nikifanya vile watu watapenda na itashawishi watu wengi sana. Yeah.
Oh yeah. Okay, kwa upande wa Nyagomen waga kuna challenge zipi katika kufanya kazi na Nyagomen?
Tunafanya challenge kama mfano tunataka tufanye kazi, ndio tunafanya kwa kuwatambulisha watu kwa challenge fupi, kwa sababu kuna mtu waga anapenda wimbo kupitia challenge. Challenge zikiwa nyingi, yaani anatangulia na subiri wimbo kwa hamu kupitia zile challenge.
Oh yeah. Labda kwa upande wa Nyagomen changamoto za kufanya naye kazi ni zipi?
Changamoto za kufanya Nyagomen kazi.
Yeah.
Nyagomen waga ni mtu ambaye yupo tofauti sana, cha kwanza. Yaani anakuwa na hasira ya karibu. Ya, lakini tena sometimes hasira yake inaisha. Anafoka kwa haraka, yaani ukifanya kosa anakufokea na haya, sometimes anakukaribia sana.
Matani sana.
Tena baadaye mnakuwa sawa. Tena sometimes anakuwa na utani nyingi sana, mkikuwa naye mnakuwa mnacheka cheka anawatania na nini.
Okay.
Yeah.
Poa. Before tulikuelewa kuwa ulikuwa ni dancer. Ulikuwa unacheza katika ngoma baadhi au ulikuwa unacheza mle ndani. Ilikuwaje mpaka uingie kwenye game? Mlikutanaje na Nyago?
Yeah, mimi nilikuwa nacheza kweli, lakini niliona niachane na mambo ya kudance, niliona kwamba mimi kuimba naweza.
Yeah.
Nikaona nikikaa kudance nitasometimes najipotezea muda. Ni bora tu na mimi niingie huko kwenye game ya kuimba. Yeah.
Ishawahi kutokea kwako labda kukutana na mtu akakwambia wewe mapepe tu. Kazi sio za msingi hizo. Fanya mambo mengine, achana na kuimba. Ishawahi kutokea kwako hiyo?
Ishawahi kutokea kwa sio kila mtu ambaye anapenda kazi yangu. Kuna kwa tena before mimi zamani nilikuwa naimba gospel.
Yeah.
Wengi wananiambia kwamba niachane na hivi nimwimbie Mungu, wengine wananiambia nipambane na kazi. Kwa hiyo mimi nafanya tu. Sijui sasa nifanyeje hapo.
Kwa upande wa familia inakuwaje?
Familia isharizia kwa sababu wameona faida ambazo naanza zipata kwa sasa hivi kimuziki, wanaona kwamba maisha yani naanza kusonga vizuri, yani Mungu anaanza kufungua milango yangu baraka. Kwa hiyo familia japokuwa zamani ilikuwa inabana sana, lakini kwa sasa hivi Mungu anasaidia, hawanibani tena kama zamani.
Okay. Okay, anyway kuna exclusive fulani ambayo nilifanikiwa kuifanya na Nyagomen. Nyago akatuambia kuwa Dogo Zuu ni mtu tofauti sana. Nyagomen akahakiki kwamba kuna utofauti mkubwa kati yako wewe na wasanii wengine wa kike ambao wanafanya kazi hapa nyumbani. Kwenye exclusive kama ile wewe ulijifunza nini?
Hata mimi nikiangalia hiyo aliongea ni kweli.
Yeah.
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe nishaangalia wasanii wengi hapa kambini sasa sana wa kike. Yeye mwenyewe akaniambia kwamba ambaye anaweza ninganisha naye kidogo, alisema kwamba Shani ndo anaweza nikalingashana naye kidogo, au ndo anaweza kawa ananizidi.
Shani. Oh yeah.
Ya, kwa Shani hapo mimi naweza nikakubali. Lakini kwa sababu Shani hayupo kwenye game kama mimi, mimi ndo na perform sana kuliko Shani.
Yeah.
Ya, mimi nakubali hicho kitu kwa sababu kwa wasanii wengi hapo wa kike sidhani kama kuna anayenifikia na sidhani kama wapo wengine wote wengi wapo tena kwenye game. Kwa hiyo nimebaki tu peke yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kutokana na ishu ya mahusiano kati yako na Nyagomen, walio wengi waligonga msumari kwamba unatoka na CEO I mean Bebero. Kitu kama hicho unaweza kukiwekaje?
Mimi naweza sema kuwa yaani tuwache tu waongee wanavyojisikia.
Yeah.
Ila sisi tunajua tunachokifanya, tunajua tunachokitengeneza ni nini.
Oh yeah.
Yeah.
Mahusiano?
Hamna, sio mahusiano.
Sio mahusiano.
Sio mahusiano.
Kwa hiyo hutoki na Nyago.
Sitoki na Nyago.
Oh yeah. Lakini ishawahi kufika nyumbani taarifa kama hiyo?
Ishaye kufika hata mama yangu kuna watu wanamwambia kwa wale mtoto wako anatoka na Nyago, sijui ana ujauzito wa Nyago, wanamwambia hata mama yangu.
Ah, ujauzito ishawahi kutokea?
Yeah. Ishaye kutokea, afu tena trend zikatrend kwa mimi nimeolewa naye. Ah, mama yangu mwenyewe anafuata anamwambia, lakini mama yangu mwenyewe anaambia tu mwanangu sijali maneno ya watu, ila tu ufike unakotakiwa.
Oh yeah. Katika hiyo issue ya ujauzito ilikujaje kwanza?
Mimi nishangaa tu watu wananiita Manya, Manya, eti Manya wa Nyago.
Kwani angalie.
Yeah, wengi wanaongea hivyo, lakini mimi hata sijali nao kwa sababu najua pilipili ambayo mtu hakuila haiwezi kukuwasha.
Oh yeah.
Ndio maana acha tu waongee wanavyojisikia. Waniita Manya tena wanatoa ngoma nyingine. Waniita nimeolewa na naenda zangu shule, ndio wanashindwa kupata majibu wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, katika issue ya Nyagoman walio wengi pia walichukulia kama vile baada ya Nyagoman kuacha watu kwenye mabano, akizungumza kwamba da, mimi sitaki kuweka wazi kama natoka na Zuu au sitoki naye. Kitu kama kile walio wengi walichukulia kama vile ni sahihi wewe unatoka na Nyago. So unaweza ukawaambia nini?
Mimi naweza nikamwambia hivi, wale ambao wanachukulia mimi natoka na Nyago waende hivyo hivyo. Na wale ambao wanachukulia kama mimi sitoki naye waende hivyo, lakini mimi kwa upande wangu naongea sasa, mimi sitoki na Nyago.
Hautoki na Nyago.
Yeah.
Kwa wapo free wengine ambao wanaweza wakaja tu.
Yeah, wapo wanaweza wakaja tu.
Wakaja kutoka.
Si mbona kuna mtu ambaye ana yani ushaolewa lakini wengine wanakuja na wanajua kama una mume wako. Sasa mimi bado nipo kwetu, kwa nini wasije?
Okay.
Yeah.
Wanakaribishwa. Bana, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Dogo Zuu from Star Girls. Tulipiga story mbili tatu kuhusiana na mziki wake, lakini pia skendo ambazo zilikuwa zimetrend kitaani kuhusiana na kutoka kimapenzi na Nyago Man Bebero. Of course Nyago alizungumza pia kuna mambo mengi ambayo anafikiria kwako, lakini ushawahi kushakia labda Nyago akatamani kuishi na wewe katika maisha ya kimapenzi?
Mimi ninavyomwangalia Nyago, sidhani kama anaweza akatamani kuishi mimi maisha ya kimapenzi. Sidhani kwa tunavyoishi naye. Yes, sidhani.
Kwa hiyo anaweza akashindwa labda kuzungumza vipi?
Na hata akizungumza nitachukulia tu ni utani, sitachukulia kwa ni serious kwa sababu tunazoea utani mwingi sana.
Yeah. Okay. Poa, katika exclusive moja ambayo nilifanikiwa kuifanya na King of Judah Fighter. So Alexander, nina ratiba ya kuchukua mke, labda napendelea kuoa ambaye ana jina, ambaye ni star wa hapa nyumbani. Haraka haraka wewe unaweza ukanishauri nani?
Hapa nyumbani. Kwa wasanii ama tu kwa mabinti ambao wana brand zao?
Kwa mabinti ambao wana brand, lakini pia kwa wasanii.
Kwa wasanii mimi naweza nikakushauri kwa wasanii wawili, labda niseme mmoja, maana ndo ambaye namuonaga kama anajiheshimu.
Alafu wawili tu. Nani?
Ya Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Ya ndiye.
Kwa upande wa kuoa yule unaona anafiti.
Anafiti lakini sio kwa umri. Kwa kusema kwamba kwa heshima nini vitu vingine naweza kukuambia mtongoze Dogo Zuu muoe. Yeah.
Oh yeah. Kitu kama kile wewe ulijifunza nini?
Mimi kwanza naweza nikampa hongera yake. Cause so mwanaume, kila mwanaume anaweza kusifia vile tena mbele ya watu public, watu waone kuwa ananisifia, ananipa sifa zangu kwa mimi ni mwanamke ambaye nafaa. Kwanza hapo naweza nikamshukuru. Yeah.
Wanakushukuru Fighter.
Yeah, nampa hongera zake. Yeah.
Okay, katika hicho pia katika baadhi ya comment kuna watu baadhi walizungumza kwamba Fighter hawezi akaja akatokea na sifa hivyo kirahisi rahisi. Kuna uwezekano labda kuna kitu ambacho kinapita inbox kati yako na Fighter. I mean mahusiano ya kimapenzi kati yako na Fighter. Unaweza ukawaambia nini?
Mimi sijui kwa nini aliongea vile. Mimi sijui kwa nini Fighter alitokea kuongea vile. Lakini mimi naomba tu mnaweza mkamuuliza yeye kwa nini aliongea vile. Hata mimi mwenyewe najiuliza maswali mengi, kwa nini Fighter aliongea vile kwenye interview. Alafu kuna wengi wananifuata inbox na kwamba ule jamaa anakupenda. So kama mwanaume atokee kuongea vile itaonyesha tu kwa anakupenda. Kwa mimi siwezi nikajua kwa nini aliongea vile.
Okay.
Siwezi nikajua.
Lakini inaweza ikawa inaashiria wazi kuwa anavutiwa na wewe.
Inawezekana mimi si mwanamke lakini.
Oh yeah, unavutia. Okay, poa. Lakini kuna uwezekano mkawa katika mahusiano ya kimapenzi na Fighter?
Uwezekano upo.
Uwezekano upo.
Upo.
Oh yeah. Anyway, katika hicho ina maana alikusifia kwa sababu ya kumsemea vizuri mtu wake.
Yaani nisemea vizuri tu, hakutaka anipondee, lakini kuna Edwin kama hivi sijui anajisikiaje. Lakini hata mimi si nikapenda mtu anifanyie hivi kama vile alivyomfanyia Edwin, yaani anisifie mimi afu ampondee mwenzie.
Lakini amemsifia mtu wake. Kuna ubaya gani?
Sasa imagine amsifie Edwin anipondee mimi, kwa mimi ni mwanamke wa kula naye bata. Unafikiri mimi naweza nikajisikiaje?
Oho. Kwa hiyo hujavutiwa na kile.
Mimi sijavutiwa na kile, angenisifia mimi tu lakini asimpondee mwanamke mwenzangu vile.
Okay. Lakini waga una ndoto ya kuolewa na Fighter.
Hayo ndio tunatoka wapi?
Mnatoka kimahusiano, mnatoka kimapenzi. Kwa hiyo inaweza ikawa inaashiria labda mna ndoto huko baadaye.
Mimi sitoki naye.
Utoki naye?
Kwa mimi naweza nikaolewa naye poa, naweza nikaoa, mimi ni mwanaume, mimi nipo tayari kwa vyovyote. Lakini kusema kwamba mimi niseme kwa sasa hivi kwamba Fighter na ndoto kuja kuolewa naye no, sidhani. Lakini naweza nikaolewa naye na naweza kuwa na nipo tayari hata kuolewa naye, naweza nikaolewa naye.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, kwa Fighter King of Judah. Niruhusu nikuite Queen of Judah.
Na mimi sijasema kwamba uniite Queen of Judah.
Kwa nini?
Uniite Zuu tu.
Nikuite Zuu.
Yeah.
Kwa sababu Fighter anajiita King.
Anaita King, yes ni yeye, na mimi sio mke wake mpaka waniite Queen of Judah. Yeah.
Lakini kuna uwezekano mbeleni huko ukaitwa Queen.
Yaani ikitokea hiyo muda mimi nimekuwa queen wake unaweza kaniita Queen of Judah, lakini sio kwa sasa hivi.
Natamani siku moja itokee.
Subiri.
Okay.
Yeah.
Poa. Anyway, kuna mashabiki wengi ambao wanatufuatilia popote duniani, Australia, Marekani, Canada, Sweden, na popote pale. So unaweza ukawaambia nini mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV?
Ni wasisahau kusubscribe, like na comment channel yenu. Pia wasisahau kunifuatilia kazi zangu. Yeah.
Nitavumilia on trend.
Yeah, yani tu wasituchoke.
Okay.
Yeah.
Poa. Ebane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, Job Pilot ndo mimi. Sina la ziada katika kupiga story na Dogo Zuu. Bye bye.
Alexander TV for professional update.